Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Tupungiani mkono, pigie Yesu makofi ya ushindi. Piga makofi ya ushindi kwamba wewe leo uliyeingia ibada hii, wewe ni mshindi. Basi nikukaribishe sana katika ibada hii, ibada ya siku ya Bwana ya tisa ya Utatu Mtakatifu, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na tushiriki wote kusoma Zaburi ya 119 mstari ule wa 25 na hata ule mstari wa 32. Zaburi ya 119 mstari ule wa 25 hata ule mstari wa 32. Tutasoma kwa kupokeza. Zaburi ya 119 mstari ule wa 25 hata ule mstari wa 32. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako.
Njia zangu ukanijibu, unifundishe amri zako.
Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitayatafakari maajabu yako.
Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito,
Unitie nguvu sawasawa na neno lako.
Uniondolee njia ya uongo, uniimeneshe kwa sheria yako.
Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu.
Nimeambatana na shuhuda zako, E Bwana, usiniaibishe. Nitakwenda mbio katika njia ya maagizo yako, utakaponikunjua moyo wangu. Amen. Tutulie tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunakuja mikononi mwako Yehova. Tuna shukurani za kukushukuru wewe. Asante kwa ajili ya wema wako na ukuu wako ambao Mungu umeendelea kuwa pamoja nasi. Umetupigania na kututetea katika wiki nzima. Kila mahali tulipokuwa Bwana ulikuwa pamoja nasi. Tumesogea katika nyumba yako takatifu tukuabudu katika roho na kweli. Yesu, shuka sasa Bwana, utuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Shuka kwa kila mmoja aliyeingia katika ibada hii. Shuka kwa baba yule, kwa mama yule, kwa kijana yule wa kike na wa kiume, hata kwa watoto wetu Yehova. Baba, nalibariki jina lako takatifu. Ndipo naposimama kinyume na kila falme na nguvu zote za kuzimu. Ninaharibu kila mtandao ambao unajihudhurisha katika ibada hii. Ninavunja na kuteketeza kuzimu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako Mungu ikasimame. Bwana ututetee. Shuka sasa Bwana utuhudumie sawa sawa na kusudi lako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Naomba mkae katika uwepo wa Bwana. Heri kumjua Yesu Bwana, namba 175. Heri kumjua Yesu Bwana, namba 175. Imba kwa nguvu zote kabisa. Imba kwa nguvu zote kabisa. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho anita, anitambua mali yake, anipotezi niko kwake. Msimuliwe sifa zake, Mtukuze. Nikimjutia nimekosa, anaondoa na mashaka. Yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kuendelea. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahishwa moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Tutulie tuombe. E Bwana muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Washarika, naomba tusimame. Vitabu vyetu toleo jipya ni 250. Toleo jipya ni 250. Toleo la zamani ni 332. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche. Tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa ndugu zangu katika Bwana, tumekusanyika mbele za uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na mili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimuomba msamaha wa dhambi. Fungu lile la 4. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi na antifoni ni ukurasa toleo jipya ukurasa 290. Toleo jipya ni ukurasa 290. Toleo la zamani ukurasa 392. Ukurasa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi.
Mwenye kusifiwa sana. Ye Bwana, kazi zako zote zitakushukuru.
Na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote.
Na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tena wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Twakusifu, twakuhimidi, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Mfalme wa mbinguni.
Mungu Baba Mwenyezi,
Ee Bwana pekee Yesu Kristo,
Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu,
Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu,
uturehemu.
wewe uichukuaye dhambi ya ulimwengu,
Ukubali ombi letu.
wewe uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba,
Uturehemu.
kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu,
Ndiwe peke yako Bwana,
ndiwe peke yako uliye juu,
Yesu Kristo,
pamoja na Roho Mtakatifu,
katika utukufu wa Mungu Baba.
Bwana akae nanyi. Tutakiane amani kwa kupungiana mikono. Mungu akubariki sana.
Amen.
Leo ni siku ya 9 baada ya utatu. Aya ya siku inasema, Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe kwa upendo wako usio na mwisho umetukirimia ufahamu wa kweli yako na wingi wa vipaji vyako. Twakuomba utusaidie kuvitumia kama mawakili wanaostahili, tukikutolea kwa uhuru kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Amen. Tusikie somo la pili lililoandaliwa na mzee wa kanisa.
Luka 12 mstari wa 44 mpaka ule wa 48. Luka 12 mstari wa 44 mpaka ule wa 48. 12, 44, 48, nitatangulia kusoma. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Hili ndio neno la Bwana.
Neno la Mungu ni taa. Haleluya. Haleluya. Tukiri imani yetu, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo, umoja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen. Tukae katika uwepo wa Bwana.